Shughuli za madini sio uchimbaji peke yake, ni pamoja na ile supply chain nzima kwenye sekta ya madini. Watanzania kupata fursa za kutoa huduma ya kuuza bidhaa zao katika sekta ya madini, na ni njia nzuri sana kuhakikisha kwamba uchumi wa madini unakuwa na unanufaisha Watanzania mmoja mmoja, na ni jambo la muhimu sana kwa Watanzania kuzitambua na kuzifanyia maandalizi fursa mbalimbali zinazopatikana katika migodi yetu. Kwa mfano sasa hivi kwa wakazi wa Mwanza na sasa wilaya ya Sengerema kuna mgodi mkubwa wa Nyanzaga unategemea kufunguliwa. Wanatakiwa sasa wajiandae kuchukua fursa pale. Sio mgodi unataka bidhaa fulani ambayo inapatikana pale pale Sengerema, lakini atoke mtu Dar es Salaam au sehemu nyingine nje ya pale kwenda kupeleka bidhaa pale. Wale wenyeji wa pale wajiandae kupokea fursa ambazo zitapatikana kwenye ule mgodi ili kukuza kwanza uchumi wao, lakini na wananchi kwa ujumla, na itasaidia sana kwenye kupata ajira za watu walioko pale pale na hata na pembezoni. Ita encourage pia hata shughuli za uzalishaji. Kwa mfano, panapokuwa na migodi tunajua wanahitaji kupata vyakula, wanahitaji kupata bidhaa mbalimbali. Wakazi wa pale pale wanaweza wakaanzisha bustani kwa ajili ya matunda na mazao ambayo yanatumika migodini pale, ikasaidia wao kunyanyua uchumi wao na kuona manufaa ya ule mgodi kuwepo pale.